Wilson Nangu, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, hongera, naona kifuraha kwa nyota wa mchezo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwako ina maana gani hii kuwa nyota wa mchezo dhidi ya timu kubwa tena mabingwa watetezi Yanga Sports Club?
Da, inanipa amani, inanipa furaha mchezo mkubwa kama huu, kama kuwa man of the match. Sio jambo dogo. Namshukuru Mungu katushikia. Namshukuru mwalimu alitupa maelekezo, tumefanyia kazi, imetusaidia.
Tuendelee.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, utajiri wake eh? Bwana, tuone utajiri wako. Eh bana, utajiri wake huu hapa. Nyota wa mchezo. Mara ngapi unakuwa unachukua hizi?
Da, ndo mara ya kwanza dadangu.
Ha?
Ndo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ukiwa JKT Tanzania afu tena dhidi ya Yanga Sports Club.
Ndio. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Namshukuru wachezaji wenzangu. Tumezidi kushirikiana vizuri. Namwomba Mwenyezi Mungu siwe mwisho, tuwe na mwendelezo mzuri, tupambane kila mechi ili tupate matokeo.
Ukiacha kuchukua dhidi ya Yanga Sports Club ukiwa na JKT Tanzania, toka umeanza kucheza mpira unakumbuka umezichukua ngapi kama hizi?
Maana mimi kiujumla mimi ndo mara ya kwanza naanza ligi kuu. Nilikuwa na msimu ulioisha nilikuwa nacheza championship timu moja TMA Star ya Arusha. Kwa hiyo viongozi na mwalimu waliniona ndo akanileta.
Kwa hiyo utatamba sana. Hebu niambie, kulikuwa kuna ugumu ama urahisi kiasi gani kuweza kuwazuia washambuliaji wa Yanga Sports Club wasilione lango lenu?
Ugumu upo, maana ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wenye experience. Yaani unapofanya kosa hapo hapo anakuadhibu, yaani subiri tena ukosee ndo akuadhibu. Kosa lako moja anakuadhibu. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya ni kwanza kuwa active muda wote, kuwa mchezoni. Alafu kingine mtu anapofanya press tunakuwa karibu karibu ili tusitengeneze mianya ya kufunga.
Na kuna kitu gani ambacho pengine umejifunza sasa kupitia mechi hii ya leo na kuwa nyota wa mchezo?
Mimi nilichojifunza ni kuzidi kupambana tu, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana unapokusudia jambo lako, unapopambana, hata Mwenyezi Mungu naye anaona jitihada zako, naye anaweza kubariki.
Nimeona hapa wenzako walikuwa wanazungumza nao na kufuata, wanazungumza naye. Kitu gani ambacho walikuwa wanakuambia sana?
Da, wananipa pongezi na sisi tunaishi kwa upendo, kwa mwenzetu anapopata tunampa moyo, tunamfariji na ajisikie amani, ndio iko tu.
Mara nyingi tukiona wakichukua hizi tuzo huwa wanakwenda kupiga nazo picha wakiwa wamelala. Na utaenda kulala. Tutashuhudia ile picha kama.
Da, hii picha hii tuzo napelekwa kwa mama.
Kwa nini kwa mama?
Nampenda. Sina mtu nampenda zaidi yake.
Hongera sana na kila la heri.
Shukrani sana.